Okay, kama bado huja subscribe katika hii channel, basi huu ndio wasaa mzuri wa wewe kuweza kusubscribe ili uweze kupata kila video ambayo naitoa. Lakini pia ni vizuri ukatizama video hizi zote na kwa mtiririko ambao ni mzuri ili uweze kupata ile concept ambayo imekusudiwa ikufikie. Basi tunaendelea na standard nyingine katika zile four organs ambazo tumezizungumza pale ambazo tutadili nazo, ambapo tupo katika organ ya tatu ambayo ni Standard Advisory Council ama SAC. Anasema Standard ama Advisory Council is the formal advisory body to the International Accounting Standard Body and the trustee of IFRS Foundation. Kama tulivyosema, hii body pia zote hizi zipo chini ya ile IFRS Foundation ambayo ni jina jipya la hii bodi ambayo imeanzishwa. Basi hii advisory body ipo responsible ama ipo chini ya hii bodi kwa lengo kuu moja. Sema it consists of a wide range of representative. Kwanza kabisa ina wide range ya representative. Ina representative kutoka katika sehemu mbalimbali, maana yake wawakilishi kutoka sehemu tofauti tofauti, comprising individuals and organization with an interest in international financing report, wale watu ambao wako affected na international financing report. Anaendelea anasema kwamba hii SAC yenyewe, the focus of the Advisory Council is to provide strategic support and advice to the IFRS Foundation. Hii ndio kazi kubwa ambayo imesababishwa hii bodi imeundwa. Lengo kubwa ni kufanyaje? Kusupport and advice to IFRS Foundation. Kama nilivyosema, ile bodi mama kabisa ambayo ni IFRS Foundation ndio imeunda hizi bodi nyingine, hasa imeunda hii SAC ili iweze kupata nini? Advice. Kwa maana kila ikitaka kudevelop ama kila ile IASB kila ikitaka kudevelop zile standards, lazima kuna bodi ambayo kwanza itakuwa inashauri kwanza. Sasa hiyo bodi yenyewe ndio hii inajulikana kama SAC ama Standard Advisory Council. Anasema they meet in London at least 2 times a year for a period of 2 days. Hawa vikao vyao wanafanyia huko London ambao ni 2 times kwa mwaka mara nyingi, lakini pia anasema for period of 2 days, wanakutana ndani ya siku mbili. Anasema Standard Advisory Council was changed to IFRS Advisory Council at the beginning of in January 2010. Kwa tunaona ilivyofika January 2010 napo hii bodi pia ikaja ikabadilishwa jina ikawa inajulikana kama IFRS Advisory Council. Kwa hiyo sio tena ile Standard Advisory Council, lakini ikiwa ina lengo vile vile na majukumu yale yale. Kwa hiyo ni jina tu kutokana tu ilibadilika hii foundation ikajulikana kama IFRS. Ndio maana basi hata hizi bodi nyingine nazo zikawa zinahusisha ile neno International Financial Reporting Standard Advisory Council, ambao mabadiliko yalitokea mwaka 2010 January. Kwa tutizame membership. Membership of SAC. Anasema under International Financial Reporting Standard Foundation Constitution. Katika constitution ya hii board anasema the Advisory Council has 30 or more members. Yenyewe inaruhusu members ya wawe 30, waanzie 30 au wanaweza wakazidi, lakini anasema the number is currently around 50. Lakini namba yake mara nyingi, kwa sababu kila baada ya mwaka unakuta kuna wengine wanaongezeka, wengine wanapungua. Kama unavyojua hii ni bodi, lakini wanaambia around 50, mara nyingi wanakuwa nini, wako around hapo kwenye 50 wanacheza. Lakini anasema members are appointed by the trustee for a renewable term of 3 years. Members wake wanachaguliwa na wale trustees ambao tuliwaona kule at a renewable terms of 3 years, kwa mkataba wa miaka mitatu mitatu. The name of a chairperson of IFRS Advisory Council, chairperson wa hii bodi anajulikana kama Joanna Perry, who was appointed for 3 years from 1st April, ambaye yeye alichaguliwa kwa miaka mitatu kuanzia 1st April, again reappointed on 1st January 2010 na ngapi? 17. Huyu kwa hiyo amechaguliwa mara mbili. Alichaguliwa hiyo 1st April, lakini 1st April ina maana hiyo ilikuwa ni mwaka 2014. Kwa hiyo ukijumlisha hapo miaka baada ya miaka mitatu akaja akachaguliwa tena elfu mbili na ngapi? Na 17.